Rais Dr. John Magufuli ameuomba uongozi wa kanisa la Anglikana nchini kuhakikisha kuwa migogoro iliyojitokeza awali haijirudi tena ili kutunza sifa na heshima ya kanisa hilo. Rais Magufuli amesema hayo jijini Dar es Salaam leo wakati wa ibada ya kumsimika askofu mpya wa kanisa hilo Dayosisi ya Dar es Salaam Jackson Sosthenes Jackson ili kuziba nafasi iliyoachwa wazi na aliyekuwa Askofu Valentino Mkiwa aliamuriwa na askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Tanzania kujiuzulu kwa hiari. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Kwa maana Mungu wetu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Hivi ndivyo ambavyo askofu mpya Jackson Sosthenes Jackson wa kanisa la Anglikana Dayosisi ya Dar es Salaam alivyowekwa wakfu kuanza majukumu yake, ambapo ibada hiyo ya kumsimika imeongozwa na askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Tanzania Jacob Chimeledya.
Tumewekeza hospitali, kanisa nayo inajenga hospitali kwa pembeni.
Sherehe hizi zimehudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambapo amewataka viongozi wa dini kutokuwagawa waumini wao kutokana na migogoro inayojitokeza.
Unapoanza kusikia mahali pa uponyaji wa roho pameanza kuwa na matatizo, ndipo unaanza kujua taifa unaloliongoza roho zake zitapotea. Nakushukuru sana Baba Askofu Mkuu kwa kumaliza huu mgogoro mdogo mdogo uliokuwa hapa. Naomba liishe kabisa, lisitokee tena mahali pengine. Migogoro inawaumiza zaidi Wakristo, kwa sababu saa nyingine wanagawanyika, wanashindwa kufata wafate nani. Na sisi viongozi wa siasa kuwaongoza watu waliogawanyika ndio linakuwa tatizo zaidi.
Kwa upande wake, kanisa la Anglikana nchini limeonyesha hofu ya kusimama kwa baadhi ya huduma wanazozitoa zikiwemo za afya kutokana na serikali kujenga baadhi ya hospitali zake karibu na hospitali za makanisa.
Tunaanza kupata shida kama kanisa kwa sababu serikali mahali pale ambapo sisi tumewekeza kama kanisa, tumewekeza hospitali, kanisa nayo inajenga hospitali kwa pembeni. Hofu yetu ni hii kwamba ni kama tunaanza kuwa katika kushindana, lakini Mungu hajatuita tushindane.
Nitayafanyia kazi yale yatakayowezekana tutayatatua, ambayo hayatawezekana nayo tutakuja kuwaeleza. Kwa mfano hili la hospitali, Baba Askofu, nafahamu monopoly saa nyingine huwa sio nzuri, kwa sababu monopoly inawafanya watu wapelekewe hicho ambacho kiko pale. Ukiwa na hospitali kama inakataa hata bima au inakataa bei yake iko juu, ushindani nao tukubali.
Askofu mpya wa kanisa la Anglikana Dayosisi ya Dar es Salaam Jackson Sosthenes Jackson amewahakikishia waumini wake kuwa atashirikiana nao katika kulijenga na kuliinua kanisa hilo pamoja na kuyamaliza makundi yaliyopo. Upendo Michael, Azam News, Dar.